Bwana, kama unavyoona tuko viwanja vya Elisabene School na leo ni mahafali yao. Kama unavyoona watu ni wengi, watu wamependeza, ni mahafali ya darasa la saba.
Assalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Elisabene oye! Wahitimu oye! Ndugu MC, nashukuru kwa muda ulionipa niweze kutoa utambulisho, lakini naomba niseme mimi sio mheshimiwa, mimi ni mwalimu mkuu. Sawa jamani? Kwa hiyo naomba nitoe utambulisho kama ifuatavyo. Ndugu mgeni rasmi, ndani ya ukumbi huu tumewaalika watu mbalimbali, lakini nianze kwa kutambua uwepo wa kamati ya shule ikiongozwa na mwenyekiti wake
Ya shule hao,
Lakini pia ndugu mgeni rasmi, naomba utambue humu ndani uwepo wa katibu tawala wilaya ya Momba.
Katibu tawala.
Naomba pia utambue uwepo wa mwenyekiti, utambue uwepo wa wadhibiti ubora wa shule ya halmashauri ya mji Tunduma, tunaye kiongozi wetu hapa. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, naomba utambue uwepo wa viongozi wa dini tulionao hapa ukumbini. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, ndani ya ukumbi naomba utambue uwepo wa mwakilishi wa OCD wilaya ya Momba, tupo naye hapa ndani. Naomba pia utambue uwepo wa wenyeviti wa serikali za mtaa wa Igawa pamoja na Isanzu pamoja na mtendaji wa mtaa Isanzu pamoja na Igawa, naomba utambue uwepo wao. Ndugu mgeni rasmi, pia naomba utambue uwepo wa viongozi wa taasisi mbalimbali. Tumealika viongozi wa taasisi za kibenki kutoka CRDB, NMB, Tanzania Postal Bank, Azania pamoja na TRA, tupo nao mahali hapa, pamoja na idara ya uhamiaji tupo nao mahali hapa.
Safi.
Kipekee kabisa naomba utambue uwepo wa wazazi ambao watoto wao wapo darasa la saba. Naomba utambue uwepo wao.
Wazazi, naomba tupunge mikono tafadhali, wazazi tupunge. Safi, ndio ambao tuendelea mtano. Safi.
Na pia ndugu mgeni rasmi,
Wahitimu safi. Mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena niweze kuwakaribisheni wote. Hivyo basi niendelee kuwaomba wazazi wenzangu na pengine ambao wamefika kwa siku ya leo watambue wazi kwamba Elisabene ni sehemu sahihi ya kumleta mtoto kwa ajili ya kupata elimu bora. Vipaji vingi hapa vimeonyeshwa. Mgeni rasmi, nafikiri we mwenyewe ni shuhuda ni jinsi gani hawa watoto wanaonekana wana vitu vingi kichwani. Niwapongeze sana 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 sana. Ndugu mgeni rasmi, ninawiwa kutoa pongezi na shukrani za pekee kwa walimu wetu na jumuiya yote ya shule. Hongereni sana. Kwa kweli wanafanya kazi ambayo ni nzuri, leo tunaiona, wanahakikisha kwamba shule hii kila mwaka inaendelea kubaki kwenye ubora ule ule.
Hapa tulipo sasa hivi kuna wafanyakazi wako jikoni, kuna wafanyakazi wako sehemu mbalimbali ambao hawaangalii hata huku, lakini wanatimiza majukumu ambayo yanaweza kutusaidia sisi, yanatufanya sisi tuwe vizuri. Ndugu wazazi, leo ni siku ya furaha kwetu sisi wazazi, kulingana na kazi ambayo tumeifanya siku zote ya kuwasindikiza na kuwasaidia watoto ambao wamefikia mahali hapa walipo. Nadhani mmewaona yale wanayoyafanya, kwa sababu fikiria kama ile walikuwa wanasema Zilipendwa. Mimi nimeangalia sana ile Zilipendwa, ilikuwa na watoto zaidi ya watano, kila mtoto alikuwa na step yake.
Hakuna aliyemwingilia mwingine kwenye step yake. Wa Kimasai alikuwa anaendelea Kimasai, huyu wa ngoma nyingine. Ninachotaka kusema ni kwamba walimu wa Elisabene nawashukuru sana, nimeona wana uwezo wa kuwafundisha watoto wakaelewa na wakashika vizuri, kwa sababu kila anachoelekezwa anafanya vizuri. Hii vipaji mlivyoviona vya watoto wetu, wazazi naomba mzingatie. Kuna wasanii wanaofahamika siku hizi, kuna msanii mwingine wanamuita Zuchu, sijui wasanii wako wengi, akina Diamond, akina nani, huko kwenye jamii wanakubalika, lakini walijengwa, wanajengwa na mazingira kama haya. Kwa hiyo wazazi, tunachotakiwa sisi kusimamia ni maadili, mtoto asiende nje ya kile ambacho anakatazwa, lakini kucheza, kuonyesha taaluma yake, mimi sioni kama ni tatizo. Ndugu mgeni rasmi, shukrani nazipeleka zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye ametusimamia sisi Elisabene mpaka tumefika hapa. Kukaa na hawa watoto miaka 7, wanasafiri kwenye mabasi, wanalala, wanaamka, wanakula, mpaka leo wako hapa. Hatuna cha kumlipa Mwenyezi Mungu zaidi ya kumshukuru. Kwa hiyo kwa pamoja sisi kama wazazi, kama wadau, tuendelee kumshukuru Mungu, tuendelee kumlilia anapotupa watoto, basi tuendelee pia kumlilia atutunzie watoto hawa. Ndugu mgeni rasmi, nakushukuru sana kwa kuja na washukuru wageni.